Oya, inakuwaje wanangu wa Ukraine? It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Anguko la dola na ushawishi wa Marekani. Unajua kuna watu hata waoneshe ushahidi upi hawatoona, ni kama kondoo wafata mkumbo. Na mimi sishangai, maana maandiko matakatifu yameshasema. Kwenye Biblia inasema hivi kwenye Mark 8:18 KJV, having eyes see yet not, having ears hear ye not, ye do not remember, kwamba wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii, na bado hawaelewi wala hawakumbuki. Na kwenye Ezekiel 12 hash 12 KJV, mwana wa Adam, thou dwelt in the midst of rebellious house, unaishi katika nyumba ambayo ni ya uasi, which have eyes to see, ambao wana macho ya kuona lakini hawaoni, they have ears to hear, wana masikio ya kusikia lakini hawasikii, kwani ni nyumba ya uasi. Na kwenye Qur'an nasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, mathalu alladhina kafaru kamathali alladhina yan'iqu bima la yasma'u illa ad-du'a wan-nidaa summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Kwa ufupi wa aya hii ni kwamba wale wasioamini, wasioamini nini? Dalili za Mwenyezi Mungu. Wanasema ni kama wanyama ambao hawasikii maneno ya mchungaji ambaye anawaongoza, deaf, dumb and blind, so they have no understanding. Ni viziwi, ni bubu, ni vipofu na hawaelewi. Kwa hiyo mimi sishangai baadhi ya watu hata waoneshe dalili zipi hawaelewi. Ila mwisho wa siku maandiko yote, ukikutana na Biblia yenyewe ambayo iko piwa haijachezewa, ukakutana na Qur'an ambayo iko piwa haijachezewa, maandiko asilimia kubwa yanafanana. Na kwa nini leo nimeamua kuingia kidogo kwenye upande wa kidini, naongelea na nasema kidogo, kwa sababu unakuta kuna watu uelewa mdogo, alafu mtu anakuja unamsikia anasema kwamba Marekani taifa kubwa haliwezi kuanguka kwa sababu limesema kwenye maandiko. Sasa naomba nikwambie kwamba uelewa wako wa maandiko ni mdogo, na ninakuachia homework. Kuna kitu kinaitwa eschatology, Islamic eschatology, Christian eschatology, Hebrew eschatology, elimu ya ufahamu ya mwisho wa dunia, mwisho wa maisha. Mara ya kwanza tulipofanya session niliongelea kidogo kwa ufupi kuhusu mto Euphrates na kwamba utakauka. Kuna hadithi ya Mtume SAW anasema kwamba kiama hakitofika, na hii hadithi iko kwenye Sahihi Muslim, kwamba kiama hakitofika mpaka mto Euphrates ukauke na udhihirishe madini yake ambayo ni dhahabu. Sasa haya maneno, ungeasikia haya maneno miaka 50 iliyopita usingeamini, lakini shahidi yuko wazi. Angalia hizi picha, hii ndo hali halisi ya mto Euphrates sasa hivi. Mto unapita kuanzia Syria mpaka all the way mpaka Iraq, na hii ndo hali ya mto Euphrates sasa hivi. Angalia jinsi hali ilivyo, alafu angalia hii picha kabla na baada, ilivyokuwa mto ulivyokuwa umejaa na sasa hivi hali ilivyo. Na hii hapo juu ni hadithi inasema the day of judgment won't occur until Euphrates River dries and here it is now. Kwa hivi ni vitu ambavyo naongelea kwa ufupi, na hizi hapo ukiangalia hii ni France 24, desert drying Euphrates River disaster in. Sio kasema kwamba haya ni maneno ya DJ Sma, na ndio maana ninasema kuna watu ambao wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii, wana mioyo lakini hawaelewi. Al Jazeera, disaster looms in Syria as Euphrates dwindles. Wanasema kwamba majanga yanakuja Syria kwa sababu mto Euphrates unakauka. Hivi vitu nikikwambieni kwamba vipo kwenye maandishi matakatifu. Mtume sasa anasema kwamba siku ya kiyama haitokuja mpaka nchi za Uarabuni zirudi kama zilivyokuwa mwanzo, ambayo ilikuwa ni mabustani. Sasa ukiangalia nchi za Kiarabuni kama Saudia na nchi zingine ni jangwa. Ukiambiwa kwamba kulikuwa kuna mabustani ni ngumu kuelewa. Hii video mnaiangalia hapa sasa hivi ni Saudia mwaka 2023. Mwaka 2022 21 ilikuwa ni jangwa kama kawaida, ilikuwa ni mchanga, ilikuwa ni mawe. Lakini video mnayoangalia sasa hivi mwaka 2023 imetokea sasa hivi, na ripoti hii iko kwenye jarida la The Sun la Uingereza. Unaweza ukaenda mwenyewe ukaifuatilia ripoti hii, lakini dalili inaonekana BBC mwaka 2014 kwamba dalili zimegundulika kwamba Saudia zamani ilikuwa ni mabustani. So hivi nimeingia kwa ufupi sana. Hichi kinachotokea sasa hivi ni kitu ambacho kipo kwenye vitabu, lakini kama nilivyosema huwa najiepusha kuingia kwenye vitabu, na huwa nishasema kwamba nina vitu vingi sana, lakini nakuwa ni mzito kuvitoa. Sasa leo naomba nivigusie kidogo kabla hatujaendelea kwenye part 2 yetu. Moja ya vitu ambavyo kingine nataka kuongelea ambavyo vimetajwa kwenye Qur'an na kwenye Biblia na kwenye Torah, kuna kitu kinaitwa Armageddon. Ni vita vikubwa ambavyo havijawahi kutokea milele. Kwenye Biblia, kama mnasoma vizuri Biblia yenu, mtafuta na kuta kitu kinaitwa Armageddon.
Sisi kwenye Uislamu kinaitwa Malhama, the Great War. Kama hujai kutana nacho na kuachia zoezi, nenda kamfate mchungaji ambaye kasoma na anaifahamu Biblia vizuri na anaifahamu dini vizuri. Siongelea wachungaji ambao wameibuka siku hizi, kila mtu anajiita nabii, kila mtu anajiita mtume. Ni vitu ambavyo hata kwenye Biblia anasema kwamba siku za mwisho kutaibuka manabii wengi wa uongo, lakini nashangaa watu na akili zao bado wanawafuata. Ila ukiwafuata watu ambao ni wachungaji wamesoma vizuri Biblia na wanaifahamu, ukawauliza naomba unielimishe na kuachia hili zoezi, ndugu yangu Mkristo, nenda kamfuate mchungaji ambaye amesoma na anashiba na ana elimu vizuri ya dini ya Kikristo na Biblia, mwambie naomba kidogo unielimishe kwa ufupi juu ya Armageddon, atakuelimisha. Sasa kwenye Quran inaongelewa Armageddon, vita vikuu ambavyo vitakuja kupiganwa. Na kwa nini naongelea hii? Ni mtu ambaye alisema kwamba Marekani haiwezi kuanguka kwa sababu ni taifa ambalo limetabiriwa. Sasa naomba ni correct, taifa ambalo limetabiriwa kwamba litakuja kuwa kubwa na ndo linaongelewa kwenye hii vita ni taifa la Israel. Kwenye Biblia hii nimeisoma kwa ufupi, lakini ukitaka urefu wake au ukamilifu wake na kuachia hapo next. Lakini anasema hivi, nani anasema? Ni Yesu. For I, kwa hakika mimi, will gather all nations, nitakusanya mataifa yote, against Jerusalem, dhidi ya Jerusalem, to battle, kwenye mapambano. Kwenye Zakaria 14:2. Hii aya kwa urefu wake ipo. Taifa ambalo litakuja kuwepo kwenye vita vikuu ambayo ndo Armageddon kwenye Wakristo, kwa Waislamu ni Malhama, ndo inakuja, ni taifa ambayo linahusisha Israeli, sio Marekani. By then Marekani itakuwa ishaisha habari yake, kwisha habari ya kule. Na Israeli nikiongelea, kuna kitu ambacho wao wanachomsubiri, wanamsubiri mtu ambaye ni Masihi au Mesaya. Lakini Mesaya, kuna Mesaya aina mbili. Kuna Mesaya ambaye ni Masihi Dajjal, ambaye ndo Antichrist, yule ambaye ndo unakutana na 666, ambaye ndo maandalizi yake yote yanafanyika. Na hata ukifuatilia Israeli wanataka kuibomoa Masjid Aqsa au msikiti wa Aqsa kwa ajili ya kujenga the third temple, hekalu la tatu. Lakini ukiingia kwenye upande wa pili kwenye Uislamu ndo unakuta kuna Masihi Dajjal ambayo ndo Antichrist. Huyu Antichrist au Masihi Dajjal atakuwa na jicho moja, alafu kwenye paji lake la uso, kwa wale ambao watakuwa na imani watakuta imeandikwa kafir, ni mtu asiyemwamini Mwenyezi Mungu. Na kwa nini ana jicho moja? Angalia vitu vingi sana, ukiangalia kwenye dola kuna jicho moja, kwenye UN ukiangalia kwenye dalili zao nyingi sana kuna jicho moja. Wasanii wote ambao wanafuata Freemason na Illuminati, angalia utakuta wamefunika jicho moja au wameweka alama ya pyramid. Pyramid ina uhusiano mkubwa sana na Antichrist, Masihi Dajjal. Hata wasanii wetu wa kibongo, angalia utakuta mtu amefunika jicho moja au ameweka dalili, vidole vyake viwili anavionyesha juu kama mapembe ya the beast. Kwa hiyo hizi dalili ziko nyingi, yani ukiangalia vitu vingi ambavyo vinatokea sasa hivi vyote vina uhusiano na hivyo vitu. Lakini kuna Masihi Isa bin Mariam ambaye ndo Christ mwenyewe, na kwenye Ukristo anasema Christ. Na siku za mwisho vitabu vyote vimetabiri kwamba atashuka Yesu kwa ajili ya kwenda kumuua Antichrist au Masihi Dajjal au Lucifer kwa wengine. Sasa hivi ni vitu ambavyo sitotaka kuviongelea, lakini katika dalili ambazo ziko wazi. Ndio maana niliongelea kwenye nani ya kwanza nikasema Marekani ana silaha ya nuclear, lakini hatoitumia kwa sababu atakapoitumia ndio itakuwa mwisho wake. Niliongea, yani mimi wanaongea vitu lakini detail natoa kidogo. Sasa leo kwenye dalili za mwisho ambazo zimetajwa kwenye Quran na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema kwenye Malhama kutakuwa kuna moshi mkubwa unaoenda juu, na huo ndo moshi ambao ni wa nuclear. Kama ushafuatilia silaha ya nuclear, ukiangalia hapa kwamba inapopiga kuna moshi mkubwa sana ambao unaenda juu. Hizo ni moja ya dalili ya hivi vitu. Kwa hivi vitu mimi naviongelea zaidi kisayansi kisa hivi, lakini ukitaka kuingia deep, ukitaka kuvielewa zaidi, ingia, viko kwenye maandiko, yani vimeeleweshwa vizuri sana, utaelewa kinachoeleweka. Kwa leo tuishie hapo, tuendelee na mkakati wa Putin wa kuimaliza dola part 2. Kwa sababu nilisema kwamba hii ni master plan ya Putin na jinsi Putin alivyoanza kufanya mipango kuanzia mwaka 2014 na akajua ni silaha gani ambazo Marekani anaitumia na jinsi gani ya kuineutralize na akafanya mikakati. Mtu anaibuka anakuambia, ah, kwani Marekani haoni hivi au hajui au nini? Sasa naomba nikujibu. Mmoja wa the greatest military strategist ambaye anaitwa Sun Tzu anakuambia hivi, Fight your enemy where they are not. Sun Tzu anakuambia hivi, if you know your enemy, kama unamjua adui yako, and you know yourself, na unajijua wewe mwenyewe, you will not need to fear result of 100 battle. Huogopi hata kama utapigana vita 100, huogopi kwa sababu unamjua adui yako na unajijua yeye, kwa hiyo utaplan according. Na hichi ndo anachokifanya Putin. Na hapa anakuambia the supreme art of war, njia bora kabisa ya kupigana ni kumshinda adui yako bila kutumia vita vya moto. Na hichi ndo anachokifanya Putin. Na kabla hapo, hichi ndo alichokuwa anakifanya Marekani. Alikuwa anapigana na maadui wake bila kupigana nao vita kwa kutumia vikwazo, sanctions. Sasa inasikitisha kwa sababu hata uweke dalili vipi, watu ni wagumu kuelewa. Do not correct a fool, unaambiwa, or he will hate you. Usimrekebishe mjinga, atakuchukia. Correct a wise man and he will appreciate you. Mrekebishe mtu mwenye hekima, atakupenda. Proverb inasema hivi, a wise man will change his mind, a fool will never. Mtu mwenye hekima atabadilisha akili yake baada ya kuona dalili na ushahidi ulio wazi. A fool will never, lakini mpumbavu hatobadilisha, hata umuoneshe dalili gani. Sasa nakuletea hii video uiangalie ili uelewe. Sasa nikikwambia mastermind, itakupa taswira ya jinsi ma mastermind wanavyofanya na anachomaanisha Sun Tzu, fight your enemy where they are not. Pigana na adui yako sehemu ambayo hayupo. Sasa unapigana vipi na adui yako sehemu ambayo hayupo? Ni kwamba una dictate na una manipulate, kwamba unamchezea na unamtega kumpeleka sehemu fulani ambayo utammalizia katika ile sehemu. Kwa hiyo yeye anaona kwamba anapambana na wewe, kumbe wewe una malengo yako. Kuna baadhi ya sehemu ambayo anaweza akaona anashinda, kwamba wewe unarudi nyuma, kumbe unapomwachia umeweka mitego. Sasa ili uelewe vizuri, angalia hii video, ndio itakupa taswira nzuri ya jinsi ma mastermind wanavyopigana vita vyao. Nadhani mmepata taswira ya jinsi masterminds wanavyocheza mchezo yao. Sasa kwenye part 2 ni mwendo wa vidonge, na leo natoa vidonge bila maji, yaani vitamezwa vikavu vikavu, na ninaacha ushahidi na dalili uongee zaidi. Wale ambao wanasema kwamba nimeelemea upande mmoja, ni moja kati ya mawili. Either wameanza kunifuatilia juzi juzi tu hapa, hawajajua historia yangu tangia nimeanza kuongelea hivi vitu, au uelewa wao ni mdogo, na ndo wale walisema kwamba ni vipofu ambao wana macho lakini hawaoni. Ukitaka taarifa za upande wa pili zipo, zimejaa. Nenda BBC, nenda CNN, nenda Al Jazeera, nenda New York Times, nenda popote utakapotaka, zipo, utazikuta 24 hours zimejaa kule. Mimi huku na balance mambo, sitaki kuyarudia yale ya kule kule. Na kama umekuja huku kwa ajili ya kutaka taarifa za kule, then umepotea njia, rudi kule kule. Mimi sitaki kurudia. Hivi ndio vitu ambavyo vimejaa kule kwenye mainstream media. Hawa UK anakuambia Russia running out of artillery ammunition claims US intelligence, kwamba Mrusi anakaribia kuishiwa silaha zake, intelligence ya UK inasema hivi. Hawa wengine US Today, Russia will be out of military tools, kwamba Mrusi ataishiwa silaha zake za kivita by spring, mpaka kufikia spring. Ukraine's top military spy says, jasusi mkuu wa Ukraine anasema. Business Insider anasema top US general says, majenerali wakuu wa Marekani wanasema Mrusi tayari ashapoteza vita na ameingia gharama kubwa sana kwenye medani ya vita. Hii ni Februari 14 mwaka 2013. Lakini hivi tunavyoongea Mrusi kashaichukua Bakhmut na anaendelea mpaka sasa hivi. Mrusi kashachukua zaidi ya asilimia 30 ya Ukraine iko chini yake na mashambulizi yanaendelea. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo watu wanakuja kuvitafuta huku. Nendeni kule kwingine. Huyu Miller wa Marekani, General Miller anakuambia Kwamba Mrusi tayari ashapoteza, lakini hali halisi kwenye vita ni tofauti. Sasa mimi naongelea upande wa pili. Kwa hiyo kama unataka taarifa hizi, nenda kule mainstream media. Hii sio sehemu ambayo inakufaa. Hapa wana fuse, wako watu ambao wanauelewa, wana open mind. Hata kama hawajui, ni watu ambao wakifungua akili zao wanasikiliza na kuangalia ushahidi na kufanya maamuzi. Unamsikia kwambia dola haiwezi kufa, kila kilichozaliwa kitakufa, atabaki aliyeumba tu ambaye ni Mwenyezi Mungu. Sasa mtu unasema kwamba dola haiwezi kufa, ni kwamba hujui historia, huna elimu, hujui chochote kuhusu geopolitics wala historia ya Great Wars pamoja na historia ya mataifa makubwa, Roma jinsi ilivyokuwa, Persia jinsi ilivyokuwa, England, the Great Britain, kuna kipindi ilikuwa ndo taifa kubwa zaidi duniani. Kwa hiyo hujui chochote, lakini mtu anakurupuka anasema kwamba dola taifa kubwa haliwezi likafa. Sasa nakuletea historia ya reserve currency, historia ya sarafu ambayo ndio ilikuwa inaongoza duniani kuanzia karne ya 14 mpaka sasa hivi karne ya 21. Angalia, kwanza kulikuwa kuna Portugal ndio ilikuwa ndio taifa kubwa na sarafu yake ndio ilikuwa inaongoza. Ikaja Spain ndio ikawa inaongoza ikapotea. Ikaja Netherlands ikaja ikapotea. Ikaja Ufaransa ikaja ikatawala ikapotea. Ikaja Britain ikaja ikatawala ikapotea. Sasa Marekani imeingia juzi juzi tu hapa, afu namsikia mtu kwamba dola ya Marekani haiwezi kafa. Inasikitisha sana kukutana na watu ambao wanauelewa mdogo na finyu kiasi hichi. Lakini sishangae kama nilivyosema, Biblia imeshasema na Qur'ani ishasema, summun bukmun umyun fahum la yarjiun, wana macho hawaoni, wana masikio hawasikii, wana akili lakini hawaelewi. Na nishasema before, mimi sina kabisa shida na Marekani, sina shida kabisa na Wamarekani. Nina marafiki, ni watu wazuri, nishadili nao vizuri kabisa. Shida yangu ni policy makers, ni wale wafanya maamuzi ambao ni wachache katika serikali ya juu kabisa ya Marekani. Hao ndo tunaongelea. Na hao raia wa Marekani hawana tofauti na sisi, ni waanga wenzetu, wanaumia kama tunavyoumia sisi. Wafanya maamuzi wale wa juu hawajali kabisa. Hivi najua juzi Ohio, Palestine, tunasema Marekani Ohio inaitwa Palestine, ililipuka treni ambayo ilikuwa ina sumu. Hakuna kiongozi hata mmoja wa Marekani alienda. Biden alitoka akaenda Ukraine, Blinken alitoka akasafiri, mke wa Blinken alitoka akaja Afrika, Kamala Harris hakwenda. Hakuna kiongozi yote alienda hata kuwajali, na wakati waliathirika sana na hiyo treni ya sumu. Kiongozi ambaye alienda ilikuwa ni Trump. Baada ya Trump kwenda, ambaye ni mpinzani, ndo viongozi wakaenda. Kwa hiyo ninachokuambia kwamba hawa decision makers, policies makers hawawajali raia wa kawaida, ni kama sisi, ni wahanga wenzetu. Angalieni hii video, sitii neno, angalieni tu, muangalie hali halisi ya Wamarekani wa hali ya chini jinsi walivyo. Sasa mumeona. Sasa nisikilizeni, hela zilizotumika Ukraine zilitosheleza kuwapa nyumba kila mtu asiye na nyumba Marekani. Hela zilizotumika Ukraine zingetosheleza kuondoa mfumuko wa bei kule. Maisha yamekuwa bei juu, vitu vimepanda bei na wanaumia ni raia wa kawaida. Zingetosheleza. Trump alikuwa anataka bilioni kadhaa kwa ajili ya kujenga ukuta wa kuzuia wazamiaji haramu na madawa ya kulevya, hawakumpa, lakini zimeenda kutumika kule. Yaani Wamarekani wa kawaida ni wahanga kama sisi tu. Sasa jiandaeni, natoa vidonge bila maji leo. Hatua ya kwanza ya master plan ya Putin imekamilika kwa mafanikio makubwa. Lengo limefikiwa. Nchi zingine zimetambua hatari ya kutumia dola na zishafanya maamuzi ya kuitosa dola. Mbadala wa dola upo, mbadala wa SWIFT tayari ipo. Vipande vyote vya phase 2 viko tayari. Kilichobakia ni kuwasha mtambo wa phase 2. Inaanzia sasa, Xi anaenda kwa Putin Moscow, Urusi, kwa ajili ya kukata utepe na kufungua milango ya hatua ya pili ya maangamizi ya Marekani na dola yake. Sikiza kwa makini haya maneno ya Xi, rais wa China, wakati anamwambia Putin wakati wanaagana, na ilikuwa ni mbele ya hadhara, yani mbele ya waandishi wa habari. Xi anasema hivi: "Change is coming that hasn't happened in 100 years and we are driving this change together. Please take care, dear friend." Maneno mazito sana hayo. Xi anamwambia Putin kwamba mabadiliko yanakuja ambayo hayajawahi kutokea ndani ya miaka 100. And we are driving this change together. Na sisi, akimaanisha Putin na Xi, China na Urusi ndo wanaoendesha mabadiliko haya. Please take care, tafadhali Jiangalie, jitunze, dear friend, rafiki yangu kipenzi. Hayo ndo maneno ya mwisho ya Xi wakati anaondoka kwa Putin, na hii ndo inafungua milango. Kaeni kwa part 3, ni mwendo wa facts mwanzo mwisho.